Yo, mambo vipi ndugu yangu?
Bana. Yes.
Bwana najua umepata Mombasa kwa hongera sana kwa hilo, kwa sababu ni kijana mpambanaji.
Asante sana. Kabisa.
Tukiona kuna hatua unaipiga angalau unaingiza mkate, basi na sisi vijana tunajivunia, au sio bwana? Bwana.
Usilete umbea wako.
Sio mbea, ni swala tu la kutoa maoni.
Haya. Sawa.
Mimi najua kwanza tu juzi Diamond amepiga show ya kule Grammy, bonge la show sana.
Yeah, of course. Bonge la show. Yeah.
Na wewe Diamond ndugu yako wa Kigoma, ndugu yetu wote wa Kigoma sisi, kwa sababu wa Tanzania.
Ndugu yetu. Yeah.
Hilo ni la kwanza utaizungumzia. Lakini pia nimeona ndugu yetu H Baba ameanza kulipua huko.
H Baba Kaamua bana.
Ehe, ameanza kulipua ndugu yangu.
Kaamua kuungana na Mwijaku na yeye.
Amesema zimejiposti sijui nini nini vitu vingi sana. Bwana ni nini? Wewe nini tunamkaribisha kwanza afu tuzungumzie ni nini ambacho kipo.
Namkaribisha au inakuwaje?
Unahisi ni kwa nini vijana wengi wanakuwa wanapelekwa na upepo alafu mwisho wa siku wanarudi nyumbani?
Arudi nyumbani. Nyumbani
Wakati mnaongea huko naomba nimtafute kama yuko hewani. H Baba, nani H Baba. Na nataka nimwombe sema yule kwa sababu kidogo H Baba, unajua H Baba level yake kidogo tofauti na Mwijaku. H Baba mkubwa bana nyie. H Baba mkubwa, H Baba mkubwa. H Baba kibongo bongo, yani uko ukimweka hata na Faria za kaondoka na katika mauno nini, anacheza mpira, anajua kuimba, na vipaji zile vitatu anaigiza. Sio, umeelewa vizuri? Mimi unajua niko Kigoma naigiza na ngamu vyake inaitwa Traffic Pori. Ya mazo H Baba nakwambia amefanya vitu zaidi ya vinne. Sasa wewe kumlinganisha ngine nani, hata hiyo influence wa Wasafi nini, angepewa H Baba sio Mwijaku nawe. Mimi nakwambia ukweli.
Acha masia.
Mwijaku hapa kidogo nimwombea kazi hapa B-Max. Akawa chini yetu na yeye tuna. Sasa sisi tumepewa BMW tunatembelea tunasambaza makadi sio ya ku invitation money. Mimi nakwambia ukweli bro. Mmoja Selemani Masenga wa Wasafi nani wa Lamata wa Jua Kali anakwambia. Anasema mnatembelea hii. Na tunasambazia kadi. Tumepewa full tank na kampuni ya B-Max na wawekezaji wanaitwa Bashley. Sasa nilikuwa naomba, nitamwomba Diamond. Mwijaku wa terminate mkataba. Asimdai.
Anza taratibu, anza taratibu. Unamuomba omba tu maombi kupitia Samisago Bongo Online, tuma maombi.
Nitamuomba Diamond. Nitamuomba Diamond. Nitamuomba Diamond. Bana, naomba media zangu zote hapa ziko hewani. Kuna Samisago, kuna Bingo Online, kuna Bongo 5, kuna Rick Media. Na hizi ndo media zangu kubwa pendwa. Ndo media zangu kubwa pendwa. Naomba mnifikishie taarifa kwa kakangu Diamond. Sababu namtumia sasa hivi DM wajibu. Nataka kumwambia kamanda, Mwijaku atoke. Maliza terminate mkataba, usimdai hata 100. Kwanza hajui ku create matangazo. Alafu chapi japokuwa anaongea sana H Baba. Kwa mjua H Baba, amweke H Baba. Alafu mimi kwa kumreplace Diamond na roho yake nzuri, mimi nitamwomba Diamond anipe Mwijaku, nije nimuombe kazi B-Max. Aiza awe ana run ya watu wa usafi au counter au tuwe naye atuendeshe BMW anisaidie kusambaza sambaza, awe dereva wetu. Sababu kidogo unajua sio watu wa Kigoma, unajua kwetu sisi ukienda na treni Kigoma unaanza yani ukitoka da unaanza kupaona kwa kina Mwijaku sababu ni Kazura mimba ni kijijini. Na sisi pale kwenye